Hili wiki kumekuwa kuna stori mbalimbali za kuvutia, za kutia machozi kuhusiana na Zuchu. Na kwa bahati nzuri leo hii kuna taarifa hii hapa ambayo kidogo imetetemesha mtandao, na taarifa hii inahusiana na Zuchu. Watu wengi wamesema sasa itakuwaje? Unajua bana, kuna story ambayo ilisemekana kwamba Diamond Platnumz huwa anafanya kitu fulani na hicho kitu kinapelekea mimba za wanawake mbalimbali ambao anatoka nao kuharibika. Kwanza kabisa kuna kipindi ambacho Zuchu alikuwa na ujauzito mwaka juzi pale, na kwa bahati mbaya tena tukusikia kwamba Zuchu ana ujauzito wala nini, na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ujauzito wa Zuchu umepotea vipi, mbona mambo ni ghafla sana. Lakini pia unakumbuka Alia alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, naye pia ujauzito wake ukaharibika. Na kuna huyu mwanadada anaitwa Rita ambaye amesikika sana wiki iliyopita kwamba alikuwa ni mchepuko Diamond Platnumz. Inasemekana pia kwamba mimba yake iliharibika. Hizi ni story ambazo zilileta maswali mengi sana kwa Watanzania kwamba Diamond Platnumz anafanyaje na mimba za hawa wanawake na mambo kama hayo. Sasa leo hii kuna taarifa, pengine ni taarifa njema sana kuhusiana na mimba ya Zuchu. Bana, jana Zuchu alikuwepo Zanzibar na alikuwepo huko kwa ajili ya show ya Trace Music Awards, na moja kwa moja kuna kitu ambacho kimetokea. Watu wengi wanasema pengine Zuchu ana ujauzito wa miezi miwili au mitatu. Unajua stori hizi huwa zinaongelewa sana, lakini kwa jana kitu ambacho tumekiona ni wazi kabisa kwamba pengine kweli Zuchu anaweza kawa ni mjamzito. Bana, tazama kabisa kwa umakini hii hapa video inamuonesha Zuchu hapa anatembea, amevalia dela lake hapa ni hijabu, anatembea vizuri, na hapa pembeni yupo Yemi Alade. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Zuchu anavyoficha tumbo hapa, watu wengi wanasema Zuchu anaficha tumbo, pengine ni kweli sasa hivi ana ujauzito. Na kama kweli Zuchu ana ujauzito, inaweza ikawa ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Zuchu, lakini pia kuna muda inaweza ikawa ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Zuchu. Unajua mara nyingi sana msanii Diamond Platnumz ukimpatia mtoto kifuatacho anakuacha, na hiyo tumeona kwa of course kwa Zari the Boss Lady tumeiona, lakini pia tumeiona kwa Tanasha Donna, tumeiona kwa Hamisa. Wote hawa baada tu ya kumzalia Diamond Platnumz akawaacha muda huo huo. Bana, mimi na wewe tukutane hapo chini na utaniambia unahisi kweli itakuwa ni mimba au unahisi nguo ilikuwa kubwa kidogo hivyo Zuchu akawa kama anaishikilia hivi, lakini watu wengi wanasema mbona ameshikilia kwa muda mrefu, ni kama anaficha mimba yake. Mimi na wewe tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema rafiki yangu.